Magumu mpaka jiuzuru.
Na, kama unavyojua tu sisi hatuna jambo dogo na hatuna jambo dogo, na kawaida ukija kwa nidhamu tunakupokea kinidhamu, ila ukija kwa dharau basi kipigo kitawezekana tu.
Nasikia mpango mkakati wenu ni kuhakikisha jirani huku mnampiga hadi viongozi wanasambaratika na timu yao.
Unajua jirani yetu sisi anadharau, kwa hiyo kama anadharau lazima tumpige kabisa. Sawa, lazima tumpige jirani sababu anadharau.
Dhara yake iko wapi?
Atasema tu mara oh, umetufunga mara iko hivi mara imekuwa vile imeenda namna gani, yani akubali kwamba sisi tuna uwezo yani. Kwa hiyo sasa kwa kumuonesha sisi Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu ya kimataifa. Yanga mpaka taifa lenyewe linajua kabisa Yanga haishikiki. Hata ile majita yenyewe unstoppable, yani nyinyi kwamba mnakosea. Ile ni yani ile kauli unstoppable ina deserve kwa Yanga. Hatushikiki yani.
Sasa wanakosea kivipi?
Sababu am deserve na hiyo kauli. Unstoppable na maana ni mtu ambaye huwezi ukasimama yani. Sasa nyinyi mnakwama kwama tu. Si hatukwami.
Sasa nao si hawasimami nao.
Yanga Simba wanakwama kwama, si hatukwami.
Amkwami.
Ukiona Yanga anakwama kakwamisha. Si unajua mechi ya issue ambayo ina trend hapa, mechi ya South Africa. Si unajua? Mamelodi na Yanga, si unajua? Watu wote wanaelewa kabisa sisi tuna haki ya kufuzu. Ndio maana nikwambia ukiona Yanga anakwama unajua kakwamisha. Yanga haikwami.
Bana, nakumbuka dabi iliyopita ya mwisho ambayo mlimfunga mtani goli 5. Hamkuwa wazungumzaji sana Young Africans, na kilichokuja kutokea watu wakaona safari hii ni kama majirani zenu nao wamekaa kimya, nyinyi hamuogopi kama mashabiki wa Yanga?
Sisi kama unavyojua, na ndio maana tunafuatilia kama unavyo msemaji wetu wa Ally Kamwe, sawa, amesema mambo yote kishamaliza, sawa bwana. Ndio maana hii mechi tu akabidhiwa wazee. Ndio maana sisi vijana tunamwachia wazee. Ushanifahamu? Na wazee hakuna issue kubwa katika wazee, ni baraka tu kwa wazee. Unajua hata wewe unapoweza kufanya movement zako bwana, wazee nipeni baraka zenu bwana, mimi napambana kwa kijana wenu napambana, kwa hiyo mnipe baraka. Kwa hiyo Yanga unachofanya wao kwamba ni kutafuta baraka kwa wazee.
Inaonekana mna imani sana kwa wazee kuliko hata timu yenyewe.
Katika maisha lazima uweze kukaa nyuma zidi ya wazee. Serikali yenyewe kwamba inaheshimu wazee. Wewe nani usiheshimu wazee?
Na baada ya mechi kupewa ni mechi ya wazee, ninyi kama mashabiki wanachama wa Young Africans, pengine ni kitu gani binafsi ambacho kilijengeka kichwani na ni kitu gani ambacho kilikuaminisha kwamba pengine hawajakosea kuipa mechi ya wazee?
Itambulike kabisa kwamba hiyo kauli mnaona kwa tofauti kwamba sio mechi ya wazee, sawa? Ila tunawachia wazee in case of kama baraka yani. Yani wazee watu wawabariki vijana wao. Kwamba Young Africa ni timu ya wote, vijana, watoto, wazee. Yani ni timu ya wote, ndio maana wananchi. Ila tunapoachia wazee, kuna nyakati inategemea tunaweza tukasema jamaa tunawachia vijana. Hasa unajua vijana tunafanya kila mbaya, unajua? Sio unajua kijana. Ila wazee ina maana busara itatumika sana, yani busara itatawala.
Hao ndio yale yameshaanza kwamba tayari kibunda kimeshatembea.
Kibunda
Watatumia busara wazee.
Kibunda gani? Mzee atatoa kibunda gani mzee? Mzee mimi ndo nimpe kibunda. Sasa mzee atanipa mimi kibunda? Mimi ninachotaka kwa mzee ni baraka. Sina ninachokitaka kwa mzee zaidi ya baraka. Mzee atanipa hela, nitataka kibunda kwa mzee? Mzee mimi ndo nimpe kibunda.
Zimepita mechi nyingi, kuna mechi ambazo wamezipa majina ya wachezaji. Tumeona Pacome Day imeenda, tukaona Kidei, Bakadei zimeenda. Siku ya wazee unaiona ni ya utofauti kiasi gani tofauti na zile mechi ambazo walikuwa wakizipa majina ya wachezaji?
Siku ya wazee itakuwa ni tofauti zaidi. Kama unavyojua wazee ni siku ambayo itakuwa tulivu. Yaani kwamba busara itakuwa inatawala sana siku hiyo. Ina maana zile tano, ile mvua ya goli 5, sawa, sisi tutafanya hata goli 3 kwa heshima ya wazee. Ila kama wangeruhusu vijana, kama ninavyokuambia vijana kwamba sisi hatunaga dogo.
Kwa hiyo maana ya kuita mechi ya wazee maana yake zile tano hazifiki.
Zile tano tuna uwezo wa kupiga hata goli 10, ila kwa heshima ya wazee tutawapiga goli 3.
Au ndio uwezo umepungua hapo, mwezi mkafikisha tano tena amesha.
Shehe, mzee kasema, mzee bwana hao msiwaumize sana. Kwa hiyo goli 3 zitatosha tu.
Kwa hiyo tegemea kuona goli kuanzia goli 3, 1, 2, sio tano tena.
Yaani haishuki chini ya 3. Yaani ni 3, zikiwa 4 tutakuja kuomba msamaha kwa wazee wetu, sababu wazee wetu sisi wanasikilizika. Bwana wazee, kulingana na sisi tulipitiliza, kwa hiyo tunaomba mtusamee.
Pengine ikitokea mechi imepoteza na ni mechi ambayo mlikuwa mmeipa siku ya mechi ya wazee, mmewachia wazee, Vipi kwako wewe binafsi utaichukuliaje?
Hicho kitu hakiwezi kikatokea, sababu nitapambana kuhakikisha kwamba nisiwaangushe wazee.
Kwa sababu ukiangalia, ukiacha dakika 90, ukiacha wazee kuna dakika 90 uwanjani.
Of course kuna dakika 90, lakini 90 hizo ambazo tunaziamua sisi vijana kwa heshima ya wazee.
Kwa mtawaingilia wazee.
Kwa heshima ya wazee hatutawaangusha. Yaani hizo dakika 90 zitakuwa kama zitoshi hivi.
Ukimtazama Ally Kamwe sasa hivi anavyozungumza, anaongea kwa nidhamu, kwa kuheshimu kwamba mechi itakuwa ni ngumu zaidi pengine kuliko jinsi mnavyofikiria mashabiki, sio kwamba mtu atapigwa 10 ngapi.
Sasa mzee kazungumza, wewe mimi kimtoto mimi nitatumia taharuki gani? Sababu lazima nitaheshimu kwa heshima ya wazee, nitazungumza kama kulingana na yani bila kuangusha wazee wangu.
Na ninyi kama vijana sasa ambao ni mashabiki wa Young Africans lakini pia ni wanachama wa Young Africans, nyinyi mnaungana vipi na wazee kwa ajili ya kuwasupport ili pengine mechi hii iweze kuwa upande wenu?
Namna ambavyo kuwa support katika hili ni kulingana kwamba nafasi ya wazee inatambulika na imekuwa kwa 70% katika 100%. Kwa maana kwamba busara itakuwa 70% ila kiroho mbaya itakuwa 30%. Kwa hiyo kwenye roho mbaya katika kama ambao wazee walisema jamani wao pigeni goli 3. Ila sasa sisi tutatumia 30% zetu vijana kupiga goli 5. You see?
Takwimu zinazungumza kwamba tangu kukutana kwa Simba na Yanga, Yanga ameshinda mara 39 kama sijakosea, Simba mara 32, lakini ukiangalia kwenye idadi ya magoli Yanga amefunga magoli mengi kuliko Simba, lakini pia sare zimekuwa 40. Tutegemee kuona pengine Yanga ikipunguziwa gap la ushindi baina ya timu hizi mbili zinapokuwa zimekutana au kuongezeka.
Hili jambo litakuwa ni la kuongezeka na hili jambo litakuwa kwamba sio la kumwachia. Unajua mtani miaka mingi back in days alitaka shuke daraja tukamsupport. Sawa, lakini hapa katikati sisi tulikuwa na utulivu sana. Sawa, tuliheshimu zile protokoli zetu ambazo tulikuwa tunacheza naye yule mtani, lakini baadaye mwenzetu akaotambawa, yani mpaka akajisahau kwamba sisi namna gani ambayo sisi tunamuinua mtani. Sasa kwa hali hii ambayo yeye katuoneshea sisi, sawa, kwa kizazi hichi jeuri, bwana, itakuwa ni zaidi ya goli 5. Lakini kwa heshima wazee wametaka goli 3. Lakini kama nilivyokuambia, nukuu vizuri maneno yangu, wazee wao busara itatumika kwenye mechi hii kwa 70%, ila 30% roho mbaya kwa vijana tutafanya. Tutaomba msamaha kwa wazee wetu. Mzee mtusamee. Tumefanya vile kwa ajili ya namna ambavyo sisi hawa watani hawaliziki kwa matokeo yetu. Kwa hiyo ili kwa kata kabisa unani kilimilimi, lazima tupige adhabu kali kwao.
Siku mbili tatu hivi hapa nyuma, rais wa klabu ya Yanga, Young Africans Engineer Hersi Said wakati anazungumza kuhusiana na swala hili la NBC akaconfirm akasema kwamba Young Africans itachukua back to back mara 10 kombe la NBC Premier League. Ukiangalia kauli ambayo imezungumzwa ni siku chache kuelekea derby, pengine hii unafikiri inaongezea nini mashabiki mzuka wa kuamini kwamba pengine mechi mnaenda kushinda?
Yanga ile pale kwanza unavyoiona haina maneno sana, haihitaji uaminishe kiasi gani kwamba tuwe na attention kubwa katika mchezo wetu kulingana na kikosi kizee kinajielezea. Mtoto ukimuelezea atakwambia kabisa wewe mwenyewe tu. Yaani namna gani ambayo unajua kuna timu unaweza kutoa, kuna watu ambao wanakuwa tegemezi, wasipokuwepo wao basi timu inapwaya. Lakini kwa kikosi cha Young African kama unavyojua tumeenda kimataifa, watu wengi walikuwa wanaamini kwamba bila Pacome, sawa, bila kina yao Yanga itakuwa itafeli. Lakini matokeo yamekuwa positive mpaka tumekwamisha. Kwa hiyo ni jinsi gani ambacho kikosi chenyewe kinajielezea. Yaani uwepo kikosi chetu kukamilika inatupa sisi attention hata washabiki kuamini kwamba sisi tuko fiti na hatutaweza kushindwa.
Nataka nikuulize swali moja la kiuchokozi, pengine tulikuwa tunaelekea kumalizia. Unaona ugumu kiasi gani au wepesi kiasi gani kutinga katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya mechi yenyewe ambayo ni tarehe 20?
Sasa uwanja wa Benjamin Mkapa, mimi mwananchi, uwanja wangu nitakuwa na ugumu gani?
Wenyewe si wanajiita wenye nchi?
Ndio tunajiita wenye nchi, Yanga ndio wenye nchi.
Na mwananchi? Wewe ni mwananchi, jirani ni mwenye nchi.
Hao wanajiita wenye nchi, wanajiita wao, hiyo ni propaganda tu, lakini kwamba inatambulika ni mwananchi. Yaani hakuna kitu ambacho kina watu watazungumzia tu wenye nchi namna gani, lakini hiyo wenye nchi inakuwa sio official. Lakini yani watu, yani taifa zima linaelewa kabisa unapozungumza Young African unaweza kusema wananchi, ni kitu ambacho kinajulikana. Sidhani kama kuna ile ambayo nyinyi mshaanza hata kuiandika hata bango jamani wenye nchi, haijawahi kutokea.
Hiyo tunaongea tu kichochoroni wenye nchi, yani katika kubadilisha, unajua sometimes unaweza yani kuna ile watu unatumia ile kubadilisha, lakini kwamba maana halisi inajulikana kabisa sisi kwamba ni wananchi. Huyu mmoja ambaye anajiita mwenye nchi, huyu anakosea, sisi ni wananchi.
Pasi na shaka kuna wananchi wenzako wanakutazama kupitia Mawengi TV, unalipira kuambia kuelekea dabi ya Kariakoo tarehe 20.
Mimi ninachoshauri kwamba tuungane pamoja, tuisapoti Yanga, tufike uwanjani, yani uwanja ule tuujaze kabisa, yani utawale kabisa, jezi za njano, jezi za bluu, nyeusi zitawale katika Benjamin Mkapa, na wasiwe na hofu kabisa, sababu katika kipindi cha nyuma labda ningesema kwamba baadhi ya washabiki wetu wa Yanga wanapata wasiwasi kulingana kwamba washakariri kwamba kuna watu labda wawili watatu ndio wamekuwa kama ni muhimili katika timu yao, lakini hiki kitu kimewatoka wao kulingana na wale watu ambao hawakuwepo na kilichotokea baadaye kwao kimewapa kabisa kuamini Yanga yao, hata kibaki mtu mmoja Yanga bado inasonga mbele. Kwa hiyo kupitia hiyo Hata Diarra tu yani, sababu Diarra yenyewe anaugusa, kwani Diarra anakaa kama shati
Diarra golini tu. Akiwa peke yake na watu 11.
Hata mje Simba sita pale mpiti pale kwa Diarra.
Sasa mimi nikushukuru kwa muda wako.
Shukrani pia.